Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPLB imetangaza mabadiliko ya ratiba ya mchezo wa Yanga na Azam uliotarajiwa kuchezwa tarehe 22 Oktoba siku ya Jumapili katika dimba la Azam Complex Chamazi, na badala yake utachezwa siku ya Jumatatu Oktoba 23, 2023. Mabadiliko hayo ni kupisha mchezo wa AFL African Super League kati ya TP Mazembe na Esperance utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Sasa kuelekea katika mechi hiyo ya Jumatatu ipo hivi. Dabi hiyo ya kibabe ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatatu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ikiwa na vita ya kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara. Mtanange huo wa kukata na shoka, Yanga ndiye mwenyeji ambaye anatumia uwanja nyumbani wa mpinzani wake Azam. Mashabiki wa soka masikio yao ni katika dakika 90 za mchezo huo kutokana na rekodi iliyonayo Yanga kwa Azam FC. Vita hiyo endapo Yanga ikishinda mchezo huo itaongoza ligi kwa pointi 15 ikiwazidi watani zao Simba wenye pointi kama hizo, lakini ikiwa na mabao mengi ambayo ni 15 ikiruhusu mawili pekee, wakati Simba ikifunga mabao 14 na kuruhusu manne. Azam inatakiwa kushinda mchezo huo ikizingatia iko nyumbani, na endapo itavuna pointi 3 itaishusha Simba kileleni kwa kufikisha pointi 16. Endapo Yanga itatoka sare itakuwa na pointi 13 ambazo hazitaivusha, huku Azam itakuwa na pointi 14 zitakazoifanya ishindwe kukaa kileleni mbele ya Simba. Ili kuiondoa Simba katika nafasi hiyo, wababe hao wanatakiwa kushinda mchezo huo, na endapo itakwama basi vita hiyo itakosa mshindi. Mbali na vita ya kukaa kileleni mwa msimamo, lakini pia mchezo huo utakutanisha ndugu wa zamani, yani Kibangala, ambaye hakubahatika kucheza mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii ulioikutanisha miamba hiyo jijini Tanga, huku Faisal Salum Feitoto akisubiriwa kwa hamu. Mchezo wa Ngao ya Jamii, Fei alishindwa kufurukuta kuonyesha kiwango chake ambacho wengi wanakijua, na hiyo huenda ilichagizwa na hofu na kupania mchezo. Wengi wanatamani kuona ubora wa nyota huyo aliyejiunga akitokea Yanga, lakini huku makazi mapya anaonekana kupoa, wakati matumaini makubwa yako miguuni mwake kwa kushirikiana na wenzake. Michezo ya hivi karibuni ambayo timu hizo zimekutana ni Ngao ya Jamii ambao Yanga ilishinda mabao 2-0, huku msimu wa 2021-2022 Yanga ilishinda 2-0 raundi ya kwanza, na ya pili Azam ilipoteza bao 2-1. Msimu uliopita raundi ya kwanza timu hizo zilitoshana nguvu kwa kutoka sare ya kufungana mabao 2-2, na raundi ya pili Azam ilichezea kichapo cha mabao 2-3. Hivyo kwa siku za hivi karibuni takwimu zinaonyesha Yanga ndiye ambaye amekuwa mtemi ama mbabe kwa Azam FC. Jumatatu nini kitatokea? Ni swala la kusubiri kuweza kuona. Wacha tuone kile ambacho kitatokea katika mchezo huo wa kukata na shoka ambayo ni dabi ya Dar es Salaam, dabi nyingine hiyo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Top Score, Red Foot zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.